Nikukaribishe wewe ambaye ni mara yako ya kwanza unaungana nasi na unahabarika ukiwa nasi. Usisahau kubonyeza maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Hapo utakuwa mwanafamilia wa Bongo 24 News. Maneno yamezungumzwa mengi sana kuhusiana na mchezaji Feisal Salum Fei Toto mara baada ya vuta ni kuvute iliyotokea hapo awali wakati shirikisho la soka Tanzania TFF lilipotoa taarifa iliyozua utata juu ya shauri la klabu ya Yanga dhidi ya kiungo Feisal Salum Fei Toto. Upande wa nyota huyo kutoka Zanzibar ulidai ya kwamba umejipanga kukimbilia mahakama ya usuluhishi ya kimataifa ya michezo yaani CAS. Hatua hiyo ilielezwa ilikuja baada ya upande huo kuona haukutendewa haki baada ya TFF kutoa taarifa ikieleza Fei Toto ni mchezaji wa klabu ya Yanga. Habari kutoka kwa mtu wa karibu wa Feisal Salum zinadai kwamba viongozi wa klabu ya Yanga walikwenda Zanzibar, ambapo jambo kubwa ambalo liliwapeleka ni kuhakikisha kwamba wanarejea Dar es Salaam wakiwa na mchezaji Feisal Salum. Za ndani ni kwamba Feisal hakuwepo wakati viongozi hao wakifika, lakini alipigiwa simu na mama yake mzazi. Baada ya mazungumzo ya muda mrefu, Feisal akaonyesha hana kinyongo tena na klabu yake ya zamani ambayo ni klabu ya Yanga, na alionyesha wazi ya kwamba kilichofanya yeye atake kutimka ndani ya klabu hiyo ilikuwa ni maslahi pekee na si vinginevyo, wala si kwamba anaichukia klabu ya Yanga. Hata hivyo, picha kadhaa zimeonekana katika mitandao ya kijamii ambazo zinamuonesha Injinia Hersi na mabosi kadhaa wa Yanga wakiwa kwenye boti pamoja na mchezaji Feisal Salum. Moja kwa moja inaonyesha kwamba Feisal Salum mpaka muda huu tunaozungumza tayari ameshatua Dar es Salaam na muda wowote kuanzia sasa atajiunga mazoezini na klabu hiyo ya Yanga. Hii inaonyesha namna ambavyo klabu ya Yanga imeona ni vema kumalizana na mchezaji wao huyo kabla hawajaingia kwenye mtihani mkubwa wa mechi za kimataifa ambazo wanatarajia kuanza kuzipiga ndani ya wiki ijayo. Ikumbukwe kwamba Feisal Salum ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa na kwa namna moja ama nyingine mara kadhaa alionyesha namna ambavyo anaweza kuisaidia timu, na hata pale ambapo mambo yalikuwa magumu kabisa aliweza kuisababishia matokeo ambayo yaliipa ushindi na kuondoka na pointi 3 klabu hiyo ya Yanga. Isingekuwa rahisi kabisa kumpoteza mchezaji wa namna hiyo. Mambo yametamatika vizuri. Feisal hana kinyongo tena na klabu yake, na mabosi hao wameona kwa nini iwe tabu kumpa mshahara mnono mchezaji ambaye kwa namna moja ama nyingine ana mchango ambao ni mkubwa ndani ya klabu hiyo. Nini maoni yako? Hakikisha unadondosha maoni yako kwenye comment section. Nikukaribishe wewe ambaye ni mara yako ya kwanza unaungana nasi na unahabarika ukiwa nasi. Usisahau kubonyeza maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Hapo utakuwa mwanafamilia wa Bongo 24 News. Maneno yamezungumzwa mengi sana kuhusiana na mchezaji Feisal Salum Fei Toto mara baada ya vuta ni kuvute iliyotokea hapo awali wakati shirikisho la soka Tanzania TFF lilipotoa taarifa iliyozua utata juu ya shauri la klabu ya Yanga dhidi ya kiungo Feisal Salum Fei Toto. Upande wa nyota huyo kutoka Zanzibar ulidai ya kwamba umejipanga kukimbilia mahakama ya usuluhishi ya kimataifa ya michezo yaani CAS. Hatua hiyo ilielezwa ilikuja baada ya upande huo kuona haukutendewa haki baada ya TFF kutoa taarifa ikieleza Fei Toto ni mchezaji wa klabu ya Yanga.
Habari kutoka kwa mtu wa karibu wa Feisal Salum zinadai kwamba viongozi wa klabu ya Yanga walikwenda Zanzibar, ambapo jambo kubwa ambalo liliwapeleka ni kuhakikisha kwamba wanarejea Dar es Salaam wakiwa na mchezaji Feisal Salum. Za ndani ni kwamba Feisal hakuwepo wakati viongozi hao wakifika, lakini alipigiwa simu na mama yake mzazi. Baada ya mazungumzo ya muda mrefu, Feisal akaonyesha hana kinyongo tena na klabu yake ya zamani ambayo ni klabu ya Yanga, na alionyesha wazi ya kwamba kilichofanya yeye atake kutimka ndani ya klabu hiyo ilikuwa ni maslahi pekee na si vinginevyo, wala si kwamba anaichukia klabu ya Yanga. Hata hivyo, picha kadhaa zimeonekana katika mitandao ya kijamii ambazo zinamuonesha Injinia Hersi na mabosi kadhaa wa Yanga wakiwa kwenye boti pamoja na mchezaji Feisal Salum. Moja kwa moja inaonyesha kwamba Feisal Salum mpaka muda huu tunaozungumza tayari ameshatua Dar es Salaam na muda wowote kuanzia sasa atajiunga mazoezini na klabu hiyo ya Yanga. Hii inaonyesha namna ambavyo klabu ya Yanga imeona ni vema kumalizana na mchezaji wao huyo kabla hawajaingia kwenye mtihani mkubwa wa mechi za kimataifa ambazo wanatarajia kuanza kuzipiga ndani ya wiki ijayo. Ikumbukwe kwamba Feisal Salum ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa na kwa namna moja ama nyingine mara kadhaa alionyesha namna ambavyo anaweza kuisaidia timu, na hata pale ambapo mambo yalikuwa magumu kabisa aliweza kuisababishia matokeo ambayo yaliipa ushindi na kuondoka na pointi 3 klabu hiyo ya Yanga. Isingekuwa rahisi kabisa kumpoteza mchezaji wa namna hiyo. Mambo yametamatika vizuri. Feisal hana kinyongo tena na klabu yake, na mabosi hao wameona kwa nini iwe tabu kumpa mshahara mnono mchezaji ambaye kwa namna moja ama nyingine ana mchango ambao ni mkubwa ndani ya klabu hiyo. Nini maoni yako? Hakikisha unadondosha maoni yako kwenye comment section. Nikukaribishe wewe ambaye ni mara yako ya kwanza unaungana nasi na unahabarika ukiwa nasi. Usisahau kubonyeza maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Hapo utakuwa mwanafamilia wa Bongo 24 News. Maneno yamezungumzwa mengi sana kuhusiana na mchezaji Feisal Salum Fei Toto mara baada ya vuta ni kuvute iliyotokea hapo awali wakati shirikisho la soka Tanzania.